Dr. Gideon Jonas Kawa ni mkuu wa idara ya machapisho na utafiti, lakini pia ni acting director wa Directorate ya Research na masomo ya uzamivu. Nianze kwanza kwa kutoa hoja zangu kwenye eneo la mchango wa marehemu Mheshimiwa Rais wa zamani Benjamin Mkapa. Rais marehemu Benjamin Mkapa amesaidia sana, mchango wake ni mkubwa sana kwenye vyuo vikuu. Kwanza ndiye aliyeanzisha bodi ya mikopo ambayo sasa hivi watu wengi sana wanafaidi. Wanafunzi maelfu na maelfu wanapata mikopo, wanaenda kusoma na baadaye wanailipa, lakini inawapa unafuu kwa sababu unapopewa mkopo alafu unalipa baadaye, tayari unakuwa umeshapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji kwa maana ya elimu. Ndiye pia aliye sign declaration order iliyosaidia chuo chetu kikawa chuo kikuu kishiriki. Declaration order ya mwaka 2005 ndiye aliyeipitisha, na alifanya vile ili kujengea uwezo wa chuo kikuu chetu kufanya utafiti especially kwenye maeneo ya ushirika, kwa sababu chuo ili kufanya utafiti mzuri na mkubwa lazima kwanza ujengee uwezo kiwe ni kwenye level ya chuo kikuu, either chuo kikuu kishiriki au chuo kikuu. Kwa hiyo ndiye aliyefanya hilo, ni mchango wake, tunauenzi na tunamshukuru sana. Ila kuna lingine kubwa sana ambalo walilifanya kwetu kwenye vyuo vikuu. Ndiye rais pekee aliyekuja wa kwanza akaangalia mishahara ya wahadhiri wa vyuo vikuu, akaona kwamba hii mishahara haiko kwenye kiwango cha vyuo vingine vya Afrika Mashariki. Kwa hiyo akapandisha ile mishahara ikalingana na mishahara wanaopata wenzetu wa East Africa, na sasa hivi iko tena ni mizuri hata kuliko wenzetu wa East Africa. Kwa hiyo tunamshukuru mno sana sana, tunatambua mchango wake na tunaendelea kumuenzi, tutamkumbuka mno vyuo vikuu. Alianzisha pia mfuko unaoitwa TEA, Tanzania Education Authority. Hii ni mamlaka. Mamlaka hii iwe pia ilikuwa inatoa mikopo kwa watu wanaosoma sana sana elimu ya juu. Ni mchango wake, alisaidia sana. Labda niende sasa kwenye sisi ni wadau wa ushirika. Kwa hiyo niende kwenye mchango, niangalie mchango wake kwenye sekta ya ushirika. Mchango kwenye sekta ya ushirika ni mkubwa sana. Tukumbuke kwamba ndiye aliyeunda tume ya ushirika iliyoongozwa na Sir George Kahama, na aliunda ili iangalie na kushughulikia changamoto ambazo ziko kwenye sekta ya ushirika. Lengo lake lilikuwa ni kwamba kwa kuwa alikuwa anachukia sana UMASKINI, aliona watu wanaweza tu wakafaidika na wakaendelea kwenye ushirika kwa kukaa pamoja kwenye ushirika, wakaweka rasilimali zao pamoja kwenye ushirika, wakazalisha, wakashirikiana. Kwa hiyo aliunda ile tume na baadaye alimteua, baadaye aliunda wizara pekee yake ya ushirika, yaani wizara ya maendeleo ya ushirika pekee yake kabisa. Na hapo hapo akamteua mwenyekiti aliyekuwa ile tume sasa, Sir George Kahama marehemu, kuwa mwenyekiti, kuwa waziri wa ile tume wa ile wizara ya ushirika. Lengo lake lilikuwa sasa ni kuboresha ushirika, kwa ni kuboresha ushirika, ushirika uende mbele, ili Watanzania waweze kuepukana na UMASKINI. Kama nilivyosema, alikuwa anachukia UMASKINI na aliamini kwamba inawezekana tu kuachana na UMASKINI na kupiga UMASKINI vita kwa kukaa kwenye ushirika. Sisi tunajua kwamba rais wetu sasa hivi mpendwa JPM aliyekuwa madarakani sasa hivi anapenda sana pia kupigana na UMASKINI, ndio lengo lake. Angalia mikakati yake yote, kubana wala rushwa, mafisadi hao wanawabana, ili tu kufanya nini? Kuhakikisha kwamba ile hela inayopatikana inaenda inasaidia kwenye sekta mbalimbali kupunguza UMASKINI. Kwa hiyo tuna imani hiyo hiyo pia kwamba atasaidia sana kuimarisha sekta ya ushirika, na hata hivyo tumeshaona juhudi zake kubwa sana, kubwa mno za kuimarisha ushirika. Tumeona wa vyama vya ushirika wakikamatwa na kupelekwa mahakamani wakiambiwa rudisheni hela za ushirika. Tumeona juzi kati Waziri Jafo anawaambia kila mkuu wa mkoa ahakikishe kwamba anashughulikia masuala ya ushirika kwenye mkoa wake. Kwa hiyo tuna imani kwa sababu alikuwa anampenda sana marehemu Rais mstaafu Benjamin Mkapa, tuna uhakika atapenda sana kuendeleza yale mazuri aliyokuwa nayo. Mmoja wapo ulikuwa ni ushirika. Mmoja ulikuwa ni ushirika. Kwa hiyo tuna imani kubwa mno sana sana kwamba ushirika utaenda kuangaliwa kwa jicho la pekee sana. Kwa hiyo ni ombi letu pia kwa rais na wadau wote wasaidie lengo au wazo la marehemu Rais mstaafu Benjamin Mkapa kuhusu ushirika liendelee.
Jambo moja sasa ambalo wametuachia ambalo mimi naweza nikasema, siku moja kwenye mahojiano na ITV aliulizwa, unaonaje mfumo wetu wa elimu? Marehemu mwenda zake alisema tunahitaji mdahalo wa kitaifa kuhusu mfumo wa elimu wa nchi yetu. Kwa hiyo aliachia pale. Ule mdahalo wa kitaifa sina uhakika sana kama bado kuna jinsi ambavyo tumesha kufanyaga, lakini nadhani ndio wametuachia. Sasa sisi kama wadau wa elimu tutashirikiana na wizara tuhakikishe kwamba mdahalo wa elimu, mdahalo wa mfumo wa elimu wa hapa kwetu Tanzania tunaufanya na tunakuja na majibu ambayo yatatusaidia kuboresha mfumo wetu wa elimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.